Habari zenu wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu, na kama we ni mgeni, karibu sana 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 sana. Na leo naenda kupika pizza. Pizza yangu ya leo ni pizza ambayo haina cheese au kwa Kiswahili wanaita jibini kama sijakosea, na nitahitaji mahitaji mbalimbali kama haya hapo yanavyoonekana, na nitaelezea wakati tunaanza kupika pizza yetu. Kwa hiyo kwenye kupika pizza, kwanza utahitaji unga wa ngano. Unga wangu mimi ni kilo 1, na kwenye kilo ya unga nitaweka vijiko 3 vya sukari, vijiko vya chakula. Nitaweka pia hamira vijiko 2 vya chakula. Chumvi nitaweka kijiko cha chai, kile kijiko kidogo. Nitaweka tena mafuta, haya ni mafuta ya Kimbo, sema mimi sikuyayeyusha pia sio mbaya. Nitaweka vijiko 2 vya chakula. Utachanganya vizuri, na baada ya hapo nitaanza kukanda unga wangu kwa kutumia maji ya vuguvugu. Hapa sasa naenda kukanda donge la pizza. Na unga wa pizza unatakiwa uwe mlaini. Wakati wa ukandaji wako unatakiwa ukande pizza yako iwe, unga wako uwe mlaini, uwe unavutika kama hivyo. Hapa nitaendelea kukanda ili upunguze kunata kidogo. Na kisha maliza kukanda, nitaweka mafuta kwenye bakuli na nitaweka donge langu kwa muda wa lisali moja ili liumuke. Okay, ukishamaliza hivyo sasa kwenye kupika pizza tunaenda kutengeneza kitu kinaitwa pizza sauce. Nitahitaji nyanya kama hapo ulivyoona, nyanya, chumvi, sukari pamoja na vitunguu maji na vitunguu swaumu. Okay, hapa video ilipotea, nilivyoweka mafuta nikaweka vitunguu maji. Okay, hapa sasa tunaenda kutengeneza sosi ya pizza. Hapo nitasubiri vinyauke kidogo ndo niweke kitunguu swaumu. Sema mimi niliacha vikawa vya brown sana. Kwa hapo utaweka kitunguu swaumu, kama una ladha nyingine unaruhusiwa kuweka. Okay? Ni rahisi kutengeneza sosi ya pizza. Okay, hapa sasa nitaweka nyanya, na hizi nyanya ni za kawaida tu za dukani na ni za sokoni, niliblend. Kwa hapa nitaongeza tena chumvi pamoja na sukari ili kuweka ladha kwenye sosi yetu. Na nikaacha ikaiva kabisa, maji yakatoka yote kwenye nyanya na yani nyanya zikakaangika vizuri na mafuta kama hivyo, na ikawa nzito. Inatakiwa iwe nzito nzito, isiwe nyepesi. Kwa hiyo ukishamaliza na iweka pembeni kama hivyo ili ipoe. Hapa sasa unga tulioacha kwa muda wa lisali moja umeumuka kama hivyo unavyoona, umeumuka vizuri sana. Na umekuwa mara mbili ya ule mwanzo tulioweka. Kwa hiyo hapa sasa inatakiwa natolea hewa kwenye unga kama hivyo, na nitakanda vizuri, nitaweka pembeni. Pizza yangu ya leo nitaipika kwenye oven na nitaipika kwenye frying pan kwa kutumia jiko. Kwa hiyo nitapaka mafuta kwenye ile tray ya oven kama hivyo. Nitakata unga mara mbili, ili donge moja la kwanza nitaweka kwenye tray. Kwa sababu tray yangu ni kubwa kubwa, kwa hiyo donge lilikuwa na lenyewe kubwa kidogo. Kwa hiyo nitasambaza kwa kutumia mikono. Utapaka mafuta vizuri tu kwenye mikono na utaanza kusambaza lile donge. Kwa hiyo utasambaza vizuri kulingana na shape ya hii tray yangu. Kwa hiyo utaweka boda kama hivyo. Kupika pizza sio gharama, mahitaji yake yanapatikana tu kawaida. Kwa hiyo nitatoboa hivyo kwa kutumia toothpick ili kusudi unga wangu katikati usije ukaumuka. Kwa hiyo inasaidia kutoboa hivi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitachukua ile sosi ambayo tumetengeneza, nitaanza kupaka. Kupika pizza sio gharama. Kwa hiyo vitu vinapatikana kwa mazingira ambayo tunaishi na ni popote unaweza kupika kwa oven bila oven. Nikishamaliza kupaka sosi, sasa naanza kuweka zile topping juu au vitu vya juu. Hapa nimetumia tu vitunguu, hivi ni vitunguu maji ambayo nimevikata kwa raundi. Okay? Kwa mimi tena nikapendelea nikaweka na hoho. Nikata tu nyembamba nyembamba nikaweka. Okay. Pia mimi nikaweka na tunda aina ya nanasi, tunda la nanasi kama hivyo. Nilikata tu vipande vidogo vidogo manake napenda ladha ya nanasi kwenye pizza. Natupia.
Na baada hapo nikaweka tena nyanya pia inaongeza ladha na urembo. Kwa hiyo kwa sababu pizza yangu siweki cheese, niligonga mayai manne ambayo haya mayai yalitoshea kwenye pizza mbili. Kwenye yai nikaweka tu chumvi. Kwa hiyo nikishagonga nikimaliza kama hivyo sasa ndo naenda kumwagia juu ya ile pizza. Kama hivyo utamwaga sehemu zote. Utaimwagia pizza yako vizuri mayai. Kwa na ukishamaliza sasa niliweka kwenye oven na niliweka kwa moto wa 180 kwa dakika 35. Okay, baada ya dakika 35 pizza yangu ikatoka kama hapo unayoiona, imetoka inanukia vizuri sana na imeiva. Kama unavyoiona ni laini. Kwa mimi nilipenda pizza yangu iwe laini. Kwa hapa nitaikata kama hivyo unavyoiona sasa. Pizza yangu ni laini na imeiva vizuri kama hapo unavyoiona. Na kwa chini mkate wa pizza kwa chini kama hivyo unavyoona hapo umeiva vizuri sana. Na pia ni tamu mno. Ni kwa gharama ndogo tu unatengeneza pizza yako. Okay, kama wewe hauna oven, kwa hapa nimechukua cha kusukumia chapati, nimechukua ile donge lingine. Kwa hiyo donge langu ni dogo kushinda ile la mwanzo, nitalisukuma shape ya round kwa sababu naenda kupikia kwenye frying pan. Kwa hiyo utasukuma, kwa hapa naenda kupika kwenye jiko tu la gesi la kawaida. Kwa hiyo nikishamaliza kusukuma kama hivyo, nitabeba ule unga niliosukuma, nitaweka kwenye pan kama hivyo. Kwa hapo nitaweka vizuri, afu pia nitatengenezea kama viukuta huku pembeni hivyo. Okay, ukishamaliza kama hivyo sasa unatoboa toboa pia ili kusudi isiumuke katikati, manake kutengeneza unga wetu inakuwa ni kama ile formula tu ya kutengeneza mkate. Kwa hiyo ukishamaliza napaka sasa ile sosi yangu. Sio mbaya, mara moja moja unaweza ukakaa ukaandaa weekend na familia ukala pizza. Sio lazima useme mpaka niende sehemu gharama, hapana. Unaweza ukaandaa mwenyewe nyumbani na ukapika inakatoka vizuri, ukala na familia na mkaenjoy. Okay, ukishamaliza kupaka pizza sauce sasa naanza kuweka zile topping. Kwa hapa nitaanza na vitunguu kama kawaida. Mimi topping yangu niliyopenda niliweka vitunguu kama hivyo, nikaweka hoho, nikaweka nyanya. Hii sasa sikuweka nanasi, yenyewe niliweka nyama. Kama hivyo nilikata tu vipande vidogo vidogo vya nyama nikachemsha, pia nikaweka kwenye mafuta kidogo. Kwa hiyo nikatupia kama hivyo na nyama. Kisha maliza sasa naweka mayai kama hivyo, naiwekea mayai. Kwa hiyo topping ni wewe unapenda. Kuna wengine wanaweka korosho, wengine wanaweka uyoga, ni upendeleo wako, ni ladha ambayo unapenda. Kwa hiyo hapa sasa nitapeleka kwenye jiko na nitafunikia kwa muda wa dakika 25 kwa moto mdogo. Okay? Na baada ya dakika 25 pizza yangu kwa kutumia frying pan kama hiyo unayoiona, yani imeiva vizuri mno, huwezi amini. Kwa kama huna oven usiwaze, unaweza ukapikia kwa kutumia jiko hata la kuni au mkaa. Kwa hiyo hapa nitakata pizza yangu tuione ilivyoiva. Kama hapo unavyoiona pizza yangu imeiva vizuri sana. Na ni tamu mno. Kwa hiyo unaweza ukapika pizza bila hata oven wala cheese. Wapendwa, nashukuru sana. Usisahau kusubscribe. Nawapenda sana. Kucomment pia msisahau. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.